Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba yu bukheri wa afya na una siha njema, na kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa majaribu na mtihani ya kiafya, basi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kupata siha njema. Jina langu ni Hemed Lubumba na kipindi ni Uislamu na Jamii. Niko hapa katika Uislamu na Jamii na mzee wangu Mzee Stambul ambaye tumekuwa naye hapa katika makala 10 zilizopita, na huu ni mwendelezo wa makala haya. Hii ni makala yetu ya 11, na tupo hapa kwa ajili ya kuweza kudadavua, kuchambua, kuelimisha na kuweza kufahamisha na kuongeza uelewa na ufahamu juu ya swala zima la mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Mzee Stambul, karibu sana.
Shukran sana ndugu Hemed Lubumba. Shukran sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa ya kukutana tena. Na shukran sana wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu na wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu wanaopenda kufuatilia idhaa hii ya IBN TV, hususan kipindi hiki ambacho tumo hivi sasa. Napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya wakuu wa idhaa na ndugu yangu Hemed Lubumba na wengine wote wahusika walioko kwenye chumba cha mitambo kuwakaribisha nyote kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima. Muandamane nasi tuangalie Mwenyezi Mungu atatujalia kunufaika na yapi. Karibuni.
Mpenzi mtazamaji, kwa kukumbusha kwamba kama nilivyosema, hii ni makala yetu ya 11. Kuna makala 10 tumezungumza mambo haya ya mfumo wa mapenzi ya jinsia moja, na tunasisitiza kwamba sisi tunazungumza kimfumo zaidi, hatuzungumzi tukio moja, kwa sababu tunajua mfumo ni tofauti na tukio. Tukio linaweza likatokea tu, lakini mfumo ni mambo ambayo yanakuwa yameandaliwa, yameratibiwa na yamepangiliwa kwa malengo maalumu, ndio maana inaitwa ni mfumo. Kwa hiyo haya mambo yamepangiliwa, yameratibiwa kwa lengo maalumu, na hivyo katika kukabiliana nayo lazima na wewe mwenyewe ujipange, na tunasema kwamba huwezi kumjua, huwezi kupambana na adui bila kuweza kumjua adui. Ndio maana tuko hapa na Mzee Stambul ili kuweza kuendelea kukuelimisha wewe mtazamaji, na wewe uweze kuchukua hatua hapo ulipo, kwa sababu unawezekana mazingira ambayo tunazungumza hapa hata wewe anakuzunguka hapo ulipo bila wewe mwenyewe kujitambua, na ukabaki unashtuka, kumbe ndio hiko hivi. Hapana, Mzee Stambul yuko hapa, ataweza kutuelimisha zaidi. Mzee Stambul, tumezungumza katika makala 10 zilizopita mambo mengi sana ambayo bila shaka watazamaji ambao wanafuatilia vipindi vyetu watakuwa wamefaidika navyo, lakini mimi nikasema tuendelee katika makala 11 kutizama mikakati na mbinu ambazo hawa watu wamekuwa wakizitumia ambao wanashajiisha au kuweza kuratibu haya masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Tuanzie hapa katika mbinu
Kwa hakika mbinu katika makala yaliyopita kadhaa tumetaja baadhi yazo.
ya
Wanaleta kwa njia rahisi kama vikuku, wanaleta kwa njia ya mnaita hereni, vipuli,
vipuli.
mkufu, cheni. Unavaa kikuku mguuni na ujuu. Napenda tu kwa sababu wanatumia mbinu moja, ni wasanii, wachezaji mipira, waimbaji, watu kuact sinema. Manake ndugu Hemedi, mengine yanasikitisha lakini yanachekesha kwa sababu ya uelevu wa kwamba watu wengi hata hawajui. Kwa mfano, unampenda actress kwenye sinema na hujui kwamba alikuwa mwanamume akajigeuza mwanamke. Unampenda actor ni mwanamume na ndevu, lakini hujui kama alikuwa mwanamke mwenzio kajigeuze vile, kwa sababu ya hizo hormone disruptor. Kwa hivyo ni moja katika mbinu. Unampenda mchezaji, na nimesema mara kadhaa hapa kwamba mpaka taulo yako, shuka lako nalolalia, foronya, mpaka saa ingine anafika hata suruali ya ndani mpaka iwe na picha yake yule mtu, lakini hujui kama yeye ni mtu wa mapenzi ya jinsia moja. Utakuja jua baadaye siku moja akijitolea kusema kwamba yeye ni hivi, aidha ni mke wa mtu au ni mwanamume wa mtu. Ingawa wewe ulikuwa unampenda, wewe ukiwa kama msichana unampenda kwa sababu unaona mvulana kabisa huyu wa kupendeka, kumbe ni mwanamke mwenzio.
Sengine ni kijana unapenda msichana fulani, ni mchezaji mpira, ni actress mzuri wa sinema, ni mwimbaji, lakini hujui kama ni mtu wa mapenzi ya jinsia moja. Na mbinu wanazotumia ni kama hivi, ni mwimbaji lakini nyimbo zake na wewe huzijui maana, unaziimba hata kama unaoga chooni na hujui kwamba maana yake si hiyo ulioipa wewe, na huna namna ya kufuatilia kwenye mitandao au kutafiti ukajua huyu hizi nyimbo anaziimba, kwa sababu mtu mwenye hata humjui wewe kama ni mtu wa mapenzi ya jinsia moja. Umempenda kwa sura, unampenda namna anavyozungumza, unampenda kwa umbo lake. Kwa hivyo mbinu ni nyingi, lakini vifaa kabisa ni hivyo: muziki, sinema,
Sinema.
vyombo vya habari. Lakini moja ambalo nataka kulisisitiza sana, wana taasisi,
Taasisi.
ndio unaniona nakwambia, nasisitiza kutaasisisha maisha. Sasa watu wa mapenzi ya jinsia moja wanataasisisha maisha, wana mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yanazungumzia mambo ya kijamii na kuhusu haki zao za kibinadamu. Wana mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yanalenga tu kuleta ufahamu bora baina ya wanafunzi kwenye shule tofauti za daraja tofauti, ndio Gay, Lesbian, Straight Education Network, GLSEN. Lakini leo Sheikh Ahmed, nataka kukupa ripoti ambayo wametoa yao. Hii mimi imenishtua, lakini imenipanua kufahamu kumbe okay, wamejipanga kiasi hichi. Kuna ripoti wanaita America's LGBT Economy. Watu wa mapenzi ya jinsia moja nchini Amerika wana mfumo wao wa uchumi na taasisi ya kuangalilia uchumi. Sasa wametoa ripoti yao, The Premier Report on the Impact of LGBT Owned Business. The Premier Report on the Impact of LGBT Owned Businesses.
Business.
Katika ripoti hii napenda kunukuu, sawa?
Ndio.
Contributing, wanachangia over $1.7 trillion to the US economy. Tarudia kwa faida ya watazamaji. Kwenye ripoti yao, watu wa mapenzi ya jinsia moja wanasema wao wanachangia kwenye uchumi wa Marekani kwa kiwango cha $1.7 trillion to the US economy. Swala langu la kijingajinga, unaona nchi yoyote, isiyo hata ni jamii ya watu wa mapenzi, jamii yoyote iwe inachangia uchumi wa nchi kwa kiwango cha dola milioni 1.7 trilioni.
Trilioni. Sio bilioni, trilioni. Na sio shilingi, dola.
Sasa piga hesabu tu kwa hesabu za kwenu kokote, kama ni Mkenya wewe, ni Mganda, ni Mzambia, ni Mrwanda, ni Mrundi, ni Mtanzania.
Hawilisha hizo.
Haya, sasa fanya au kila mwaka wanapeleka dola trilioni 1.7 kwenye uchumi wa nchi, unaweza wapuuza?
1.7.
Sasa inaeleweka kwa nini Amerika iko na sera maalum ya kutetea haki zao hao ulimwengu wote, si ndani ya nchi yao, ulimwenguni kote. Lazima kila serikali ishurutishwe kukubali mfumo wa mapenzi ya jinsia moja, na ni sera ambayo imeamrisha watu wote wanaosimamia mashirika sio kiserikali na idara za serikali tofauti iwe lazima waambatanishe mambo ya hawa, masuala ya haki za watu hawa Kwa popote walipo ulimwenguni, na mifumo ya kuleta misaada au ya kuleta mikopo au ufadhili. Kisha wanasema creating good jobs and innovating industries. Tunabuni nafasi za kazi na kubuni viwanda.
Kwa hiyo mzee Stambuli, hupo uwezekano kuna baadhi ya bidhaa sisi tunazitumia hapa, lakini kumbe ni zinatoka kwenye viwanda vya hawa watu.
Mi sitaki kusema, naona sasa, naona Sheikh Lubumba ananitia kona. Mimi sijasema, kasema yeye bana. Umeona eh?
Eh?
Mimi sijasema.
Sasa inakuwa ndio ile kwamba
Mimi nataka kukushajiisha wewe unayeniangalia na kunisikiza uone umuhimu wa kuacha uvivu wa kutafiti na kusoma, kwa sababu haya mambo sasa nyinyi mnashtukia tu ghafla, lakini haya ni mambo nimewaambia yameanza kwa msukumo mwaka 1770.
wakutafiti Ghafla.
Kisha katika miaka ya 60 ndio Marekani yakaanza tena kuchipuka na nguvu baada ya baadhi ya watu wa mapenzi ya jinsia moja hususan mahanithi kuvamiwa kwenye baa ambao wanapenda kwenda sana, Greenwich Village kule, Stonewall Inn inaitwa baa yenyewe.
Solo.
Kwa kufanya maandamano, watu wakaona kwenye vyombo vya habari watu wa miji tofauti wakatoka Marekani kuja kuwasaidia, na walikuwa karibu Mexico, sijui Canada, wakavuka mipaka wakaja wakafanya maandamano kiasi cha kwamba walilazimisha, walishurutisha serikali ya Marekani kuwakubalia haki zao. Mpaka sasa wamefika kama na wao ni kipande cha serikali ya Marekani. Sasa lakini pengine ulikuwa hujui, sasa mimi nakujulisha kwamba mchango wao ni kiasi hichi kwenye mpato la serikali ya Marekani. Na mwisho wanajieleza kuwa building wealth, tunajenga utajiri, and expanding diversity in the LGBT community, na kupanua ile uwiano na uhusiano bora katika jamii ya watu wa mapenzi ya jinsia moja. Haya ndio ambayo nilikuwa nataka kukuonesha kutokana na swala lako kwamba mbinu wanazotumia ni zipi. Kwa hivyo mbali na mbinu hizi tunazozijua sisi, wana na haya ambayo wanayafanya wao, ambapo mtu kama hujui huwezi sasa kushtuka au anafanya nini. Umeelewa?
Ndio nikakwambia mzee Stambuli, kumbe inawezekana sisi tuna bidhaa zinazalishwa na hao na tunazitumia, nasema bwana, kwani bwana rais bwana, kwa nini hajatoa tamko? Au sasa sisi hatutaki mapenzi ya jinsia moja. Nini nini, kumbe kwenye friji yako una bidhaa yako umewachangia.
Haya, sasa ngoja nikusomee kifungu cha kwanza tu cha hii ripoti
Ndio.
na nanukuu: The National Gay and Lesbian Chamber of Commerce, NGLCC, came to life in November 2002 when we recognized the direct impact that America's economy has on the LGBT equality movement. Tulijichipuza sisi mwaka 2002 mwezi wa 11 Novemba, tulipo tafakari, tukatathmini, tukatambua mguso wa moja kwa moja uchumi wa Amerika ulionao kwenye harakati za watu wa mapenzi ya jinsia moja, yani impact that America's economy has on the LGBT equality movement. Hii utetezi wa haki za binadamu ni sasa uchumi wa Amerika, mguso wake, msukumo wake ulionao kwenye movement hiyo, harakati hizo.
Economy has on the LGBT equality movement, as well as the significant contribution that LGBT businesses inject into our economy. Na kujua kuhusu biashara zetu zinatia kiasi gani cha msukumo na uwezo katika uchumi huo wa Marekani. And the more than 33,000 jobs, kazi zaidi ya 33,000 that NGLCC certified businesses support each year, ambazo hawa National Gay and Lesbian Chamber of Commerce inavyo support hizo kazi 33,000 kila mwaka. Amerika wako 1.4 million LGBT business owners, 0.4 million.
1.4 million
Kifungu cha pili cha hii report wanasema, from inception our mission is to showcase America's estimated 1.4 million LGBT business owners as innovators, job creators, taxpayers, and providers of essential services that benefit our entire society.
wamiliki wa biashara.
Sisi peke yetu pesa tunatia zinafaa watu, tunalipa kodi, tunabuni biashara tofauti, ndio tuna Chamber of Commerce kama baraza la kusimamia biashara yetu wenyewe, wacha hiyo yenu ya serikali, that benefit our entire society. Lesbian, gay, bisexual, and transgender business owners are a vibrant, essential part of the small business engine that makes the US economy run. They truly deserve a place at the equality table. Kwa hivyo, kwa sababu hizi tulizowapa, kwa twalipa kodi, twa create, twabuni kazi nini, twashughulikia maslahi ya Waamerika
Tunatoa ajira.
kwenye meza ya usawa wa kijinsia na haki za mwanadamu. Kwa hivyo sisi tuna haki ya kuwa kwenye hiyo meza, si watu wa kuwa kando, si watu wa kuwa miongoni mwa wale walioandikwa kwenye menu ya kula. Sisi pia tunapaswa kuwa kwenye meza ya kula na sisi tupewe menu tuagize.
Ya kula.
Kwa hivyo kifungu cha tatu, seneta mzima, sikiza sasa anavyosema. Anauliza, why former Congressman Barney Frank often said, if you are not at the table, you are on the menu. Kama uko mezani, basi wewe uko kwenye hivyo vyakula vinavyoagizwa kuliwa.
Zukuliwa.
Ni aidha uko mezani na wewe unataka kuagiza, au wewe ndivyo hivyo vyakula vinavyoliwa basi. Mwisho wa kunukuu. Sijui kama ndugu Lubumba nimejibu swala lako kuhusu mbinu, na hizi ni baadhi.
Umejibu. Umejibu kwa sababu ya nguvu ya uchumi ni nguvu ambayo ni muhimu sana katika jamii. Tunajua nguvu ya uchumi, nguvu ya kifikra ni vitu ambavyo katika jamii vimekuwa na ushawishi mkubwa na kuweza kubadili sana jamii nyingi. Kwa hiyo kama watu wanaweza kuwa na uchumi kiasi hicho, moja kwa moja kwamba nguvu yao ndani ya jamii ni kubwa sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni wasaa mzuri kabisa katika Uislamu na jamii. Niko hapa na Mzee Stambuli katika kutizama mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Hii ni makala 11 ambayo tunaendelea kudodosa na kuangalia maeneo ambayo yanagusa mfumo mzima wa mapenzi ya jinsia moja, tukitizama mikakati, mbinu na mambo yalivyofikia katika level au katika hatua ya kimataifa. Naam, Mzee Stambuli.
Haya ni naweza kusema ni mukhtasar wa masuala ya mbinu zinazotumika kuendeleza mambo ya LGBTQ au mambo ya watu wa mapenzi ya jinsia moja. Kisha watu wengi wamejikita kwenye uhanisi na usago, lakini wengi hawajui. Kwa mfano, L ni lesbian, ni usago, Wanawake ambao wanavutiwa sana kwenye hisia za kufanya mapenzi na wanawake wenzao.
Mm.
G ni gay, ni wanaume ambao pia nao wana hisia kama hizo na wanajitambulisha hivyo. B ni bisexual, ni watu ambao pia inajieleza mambo yao, wako aidha hivi au wakati mwingine hivi. T ndio jambo ambalo linanishughulisha sana kwa kuwa wengi wameliacha. Hata katika kuzungumza kijumla, utaona watu wasema ni watu wa mapenzi ya jinsia moja, ni hao mahanithi na misago.
Mm. Mm.
Kwa hivyo T huwa hamuiangalii.
Mm.
Na T kama ni kiwango cha wazimu, yani kama hawa mahanithi na misago ni wenda wazimu, kwa kuwa si hisia za kibinadamu.
Mm.
Uwe huna hamu na mwanamume kama wewe ni mwanamke unapenda mwanamke mwenzako, au huna hamu na mwanamke unapenda mwanamume mwenzako, uwe unafanywa au unafanya, ni hisia za kishetani. Lakini huyu T transgender, huyu ni balaa zaidi, kwa sababu fikiria wewe unaniangalia na kunisikiza, fikiria mtu ambaye kazaliwa mwanamume lakini anafika anaweza kujigeuza ili anatamani kuwa mwanamke, na ende kiwango cha kuwa anafika kujigeuza. Kama anamea ndevu, anadunga sindano, anajipaka krimu ili zisimee tena, na anaenda kwenye kujitafutia namna anaweza fura kifua kiwe kama cha mwanamke, makalio iwe ni kama mwanamke, na mwili wake wanaita hormone disruptors, ni vitu ambavyo zinaingia kwenye homoni zako, zina disrupt, zinazikoroga.
Mm.
Kama ni zinaleta hisia za kiume inazigandamiza ili isilete zije za kike. Kama ni mwanamke zisilete, kwa sababu wewe unaona ulikuwa unapaswa kuwa, ni kama kwa ufupi unaona Mungu kakosea, mimi nilikuwa sijazaliwa mwanamume, wewe Mungu sijui vipi mambo yako.
Mm.
Sasa unanitoa mwanamume vipi? Mimi najisikia kuwa mwanamke. Au unanitoa mwanamke vipi? Mimi najisikia kuwa mwanamume. Ndio vitu vinavyokwenda kwenye vichwa vya watu wanaitwa transgender. Na hawa ndio wengi wako kwenye wachezaji mipira, wako kwenye watu wa sinema hawa. Kuna mmoja mwanamke mweusi, Laverne Cox, alikuwa ni kijana, lakini Laverne Cox ukiona picha yake sasa, ambapo tutajaribu tunavyoweza tukuelimisha zaidi kuhusu mambo haya, manake tunazo. Ukiona kwenye kioo chako anachotuangalilia, huyo ndio Laverne Cox. Na wako wengine wengi kama hivi wanavyofuata sasa, mmoja baada ya mwingine, wako Cuba, wako Latin America, na ni wakubwa kwenye kiwanda sasa, kwenye nyanja za filamu na uimbaji.
Filamu.
Nakumbuka wakati fulani miaka iliyopita, katika miaka 80 90, kulikuwa na mwimbaji mmoja, jina limenitoka, alikuwa anapenda, wanaita cross dressing, anapenda kuvaa nguo za kike na anajitia mpaka lipstick, lakini ni mtoto wa kiume.
Ukiachana kina Michael Jackson.
Wachana naye Michael Jackson, yule pia ana yake mbali, yeye na babake. Nimekumbuka jina lake, Boy George, anaitwa Boy George. Kwa hivyo wamepiga hatua kubwa. Unajua sisi tumesikia mambo haya kupitia vitabu ambavyo vinaletwa visomeshwe watoto,
Watoto.
na ni wachache ambao kwa kusikia tangazo lile wanaweza kuingia tena kwenye mitandao vitafute ili wavione vile vitabu vyenyewe. Si kila mtu anajua. Unajua wengi wana simu za kisasa, smartphone, lakini pia kuzitumia hawajui, na kuwa nayo si kwamba unajua kutumia.
Mm.
Kwa hivyo kuna mtandao na kuna namna unaweza tafuta. Na katika makala yaliyopita, Sheikh Lubumba nimekutajia kuhusu algorithm,
Mm.
Ni mfumo wa mitambo na utaalamu wa kupanga mtandao kiwango cha kuwa unaweza kucontrol watu waone nini na wasione nini. Kwa hivyo kama Tanzania algorithm naweza ipanga kama mi ndiye mpangaji kwamba kuna shelfu hii ya vitabu na shelfu hii ya vitabu ama sinema au muziki na hii, lakini kwa navyotaka Watanzania wafikiri, nitajenga fikira zao kwa kuachia shelfu hii tu, hii na hii hawataiona, sitaki waone. Ya sinema nitawawacha waone hii, hii na hii wasione, na ya muziki nitawacha waone hii, hii na hii wasione. Ndio algorithm, ni mipango ya mfumo wa watu waone nini na wasione nini. Ukichukua google.com ukitafuta algorithm imepanga, ukitumia .com utaona hivi tu, hivi na hivi na hivi na hivi na hivi utaona. Lakini ukitaka kuviona hivi ambavyo hukuviona kwa sababu ya .com, google.com, nenda google.co.za ni South Africa, utaona vitu ambavyo kwa google.com huvioni. Ikiwa South Africa pia haikukuridhisha, basi jaribu google.ca ni Canada. Lakini pia na setting ujue kuset, kwa sababu ukienda kwenye, ukifungua google.com chini huku kuna neno setting, mipangilio. Ukiclick setting itakuletea current area au current location. Sasa hapo gusa, utaona nchi zote Uzbekistan kutoka A mpaka Z, nchi utaziona. Sasa chagua ile nchi unataka wao waone wewe uko nchi hiyo. Niko Tanzania, lakini Google mimi nikiingia setting naweza set kwa UK, United Kingdom.
Kwa hiyo utaona algorithm ya United Kingdom.
Kwa hivyo nitaenda algorithm ya United Kingdom ingawa niko Tanzania, lakini nikitumia .com au .co.tz kama iko, basi itaonyesha algorithm, itaonyesha shelf ya Tanzania ambao wao wanaruhusu Tanzania waone. Ndio nikakwambia si kila mtu mwenye smartphone, mwenye iPad, mwenye laptop anajua mambo ya mtandao. Kanunua kwa sababu ndio mfumo, ndio mtindo ulioko, ndio trending. Unaonekana ukitembea umebeba laptop au umebeba iPad, basi unaonekana wewe ni mtu kidogo msomi, mtu wa maana. Umeelewa? Sasa mambo haya nayo ili kuyajua kama ipasavyo, unapaswa kujua mambo ya algorithm, ili ukitaka kutafiti ujue, no, nikienda .com haviji vile vitu mimi nataka, wacha niende .co.uk, .co.nz New Zealand, ndio nitavipata. Sasa zunguka hizi nchi kwa mujibu wa ile mtandao ambao unapatikana, ndio utaona vitu ambavyo kwa nyumbani huwezi viona. Sasa kama watu kama hawa mapenzi ya jinsia moja wana Chamber of Commerce ambapo wanachangia nchini mwao dola trilioni 1.7, jipige hesabu kwa pesa ya Tanzania ama Kenya, wewe unaona serikali yao inaweza wapuuza? Na kwa sababu ya kujua ule umuhimu, wametaasisisha maisha yao. Kwa hivyo taasisi ya kibiashara wanayo wao, na taasisi ya elimu tushaiona wanayo. Sasa ni taasisi ngapi? Michezo, sinema Hollywood wako wangapi? Sayansi kuna kama 500 scientist, tena si wa mchezo, wa hali ya juu, ambao wao wanajikubali sisi ni LGBTQ, na wana mtandao wao wa Twitter, 500 LGBTQ scientists. We tia tu Twitter LGBTQ scientist, angalia kutakuja nini.
LGBTQ CEOs, wakurugenzi wakuu wa kampuni muhimu, corporate power, waangalie wana nguvu gani. LGBTQ celebrities, angalia, iwe ni India, iwe ni Afrika, iwe we jaribu. Ndio faida ya kutumia mtandao, jifunze ili ujue adui ni nani na ili uweze kumdhibiti asikudhuru. Kukimbia hili swala si suluhisho. Utaenda mahali utapewa matumaini tu, na ndio mambo tunafanya makosa. Unanipa matumaini, Mungu atawashinda Mungu. No, wajibika. Mungu ameachia litokeze hili jambo, anataka kuangalia waumini wa kweli. Yeye ashindwi, si mnaona kina Sodomu na Gomora aliofanya nini? Lakini kabla ya kuchukua hatua yoyote, nataka kuangalia nyinyi mnaojidai waumini kweli wangu. Sasa nataka kuona, kwa sababu nilikuambia kwenye vitabu vyote, usione ukiniambia unaniamini mimi nitakuachia tu, nitakusukasuka,
Takutia majaribu.
nitakutia kwenye majaribio yangu. Sasa je, mnamsikia Mungu? Unajua kuna kumsikia na kuna kumwelewa. Kusikia unaweza sikia na ukuelewa, lakini naanza, je, mnamsikia Mungu anasema nini kwa kuachia mambo ya LGBTQ yatokeze hivi? Unajua ni kipimo, ni mizani gani sasa analeta wale wanaojidai wako kwenye hatamu za kuongoza watu kwenye imani za kiroho na akili na mioyo. Uwe shekhe, uwe kasisi, uwe rabai, uwe nini, guru wa kibaniani, unajua Mungu anasema nini, unamsikia. Kisha tutakuja kwenye unamfahamu Mungu amesema nini kwa kuachia hawa wajitokeze. Sasa tatizo tunaliona, hebu wale ambao mko mbele huko mnasimamia jamii, tupeni suluhisho basi. Na wao waerevu wanakuja, wanajua kuna baadhi ya mashirika hata ya kidini yanafadhiliwa na watu ambao wao hawajui hawa ni nani. Kwa mfano balozi wa nchi akija akiingia mkimfanyia mahojiano hapa, kwa anayeona anaona ni mahojiano, lakini katika kutoka anaweza kuwa amekaa na wakurugenzi akawaambia kwamba vipi, kama mnaotaka msaada mniambie, vifaa tunaweza waletea bora. Lakini sasa muhimu, huyu analenga nini huyu kutupa sisi vifaa? Sasa na mashirika ya kidini pia humu, ya Kikristo, ya Kiislamu, huwa wanapata misaada. Ukifanya mchezo wanakuletea milioni 4, nini, huwezi kataa dola 500,000. No, hii unaweza angalia tu kama unataka kusaidia msikiti, madrasa. Kwa hivyo naona ni mtu mwema sana. Huyu ana malengo, huyu haendi hivi. Sasa malengo huwezi yajua mpaka huyu unamtafiti, huyu ni nani, ana mbinu gani.
Nani? Gani?
Sasa vitu kama hivi vimejitokeza, ngoja Marekani au Uingereza au Ujerumani au nani, nini misimamo yao kuhusu mapenzi ya jinsia moja? Sasa wasome vituo vyao vikuu vya mambo ya utamaduni. Nimekuambia usisikie tu, tembelea pale, kaa, angalia wasimamizi, angalia wanaokuja.
Na Mzee Stambuli, tatizo letu sisi Waswahili kwa ujumla na katika jamii ya Waislamu kwa umahususi, tunahadaika sana na dhahiri ya mambo bila kuangalia batini.
Na ukweli ni kwamba hata mimi nichukulie kama mtu fasiki, haya ninayosema ni uongo, jitu rongo la ghai la hali ya juu. Sawa? Kwa hivyo Mungu anasema nini? Injaakum fasiqun binabain.
Fatabayana
Sasa basi wewe ingia ndani, unaona Qur'ani inakuamrisha nini?
ndani.
Sasa mimi nakupa ushahidi wangu ndio huu. Angalia. Sasa na wewe usikubali, nenda kahakikishe kwanza, bainisha ni kweli. Ndio hiyo fatabayanu.
Usije ukadhuru mtu kwa ujahili, kwa kutojua, alafu ukajuta kwa ulioyafanya.
Oh, ya.
Oh, namsikia Stambuli anaweza kwa kupotosha mrongo, si kweli aliyosema. Sasa unaona, na Mungu pia utamwambia nilimsikia Stambuli. Unanielewa?
Nishakuelewa.
Na naomba nisieleweke vibaya. Mara nyingi sehemu zetu za ibada zimetepetea, zimeanguka hadhi yake kwa kuwa zinatoa matumaini sana, ambapo si makosa, lakini hakuna suluhisho. Yani kila kitu tunamwachia Mungu tu, ndio matumaini wanayotupa kwamba Mungu inshallah atageuza.
Khairuhu wa qadaruhu min Allah.
Lakini yeye anasema vizuri kwenye sura ya Ra'd aya 11. Mimi nazipenda sana hizi aya ya Sheikh Lubum kwa sababu zina mazingatio, zina uzito sana, lakini watu wanapenda kupita pita.
Ndio.
Kwa mfano hiyo aya ya 11 watu wanapenda sana, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Bi anfusihim.
Kwa hakika Mwenyezi Mungu, ama bila shaka Mwenyezi Mungu hageuzi yaliyoko kwa watu mpaka wao wageuze yaliyomo nafsini. Lakini tuipitia kwa upeo wa juu hii aya. Hii aya ni nzito. Inaanza na bismillahir rahmanir rahim, lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhuna min amrillah. Ana kila mtu kundi mbele na nyuma wanaomhifadhi na kuyadhibiti anayoyafanya kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Ana kila mtu kundi mbele na nyuma. Wewe Munkar wa Nakir. No, no, no. Mungu huyu, hii si maneno yangu. Asema ana kila mtu kundi mbele na nyuma. Wewe ukitembea unaliona kundi. Sasa Mungu anazungumza kuhusu kundi gani? Si la malaika. Mbele na nyuma. Na kundi huwa ni wangapi? Mmoja. Unaweza kukisia ni wawili wawili, watatu watatu, huwa ni kundi. Mbele na nyuma, wanaomlinda na kuyadhibiti anayoyafanya huyu mwanadamu kwa amri ya Mwenyezi Mungu, hawasikizi mtu. Kisha ndio inakuja inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lakini anamalizia wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda laha wama lahum min duni min wal. Akishazungumza kuhusu kundi mbele na nyuma na kudhibiti na unayofanya na kuandika, alafu anasema kwa hakika ama bila shaka Mwenyezi Mungu hageuzi yaliyoko kwa watu mpaka wao wenyewe wageuze yaliyomo nafsini, si moyoni, si akilini, nafsini. Nao lazima. Unakumbuka jana nikikwambia kwenye makala yaliyopita kwamba kuna maneno tuyapa kupita pita tu, nafsi, nafsi nini?
Atuyape haki yake.
Ndio ile tukizungumza ikra, ikra nini? Ndio watu wanasema wengine soma, mimi nimeridhika na lingania. Sasa nafsi nini? Kama moyo umewachwa, akili imewachwa, nafsi ni nini? Wageuze yaliyomo nafsini. Moyo ni kipande cha nafusi, akili, macho, maini, mapafu ni kipande cha hiyo nafusi. Kwa hivyo anataka yageuzwe yaliyomo nafsini. Kufisidi, ukihonga, ukitoa rushwa ni kipande cha ufisadi. Ufisadi ni mpana. Ukipangua mipango ya Mungu unafisidi. Hiyo ndio maana pana ya ufisadi. Kwa hivyo anasema yeye hageuzi yaliyoko kwa watu mpaka wao wenyewe wageuze yaliyomo nafsini mwao. Lakini wa idha arada Allahu biqawm, lakini iwapo hawakugeuza, akifika mambo sasa yeye Mwenyezi Mungu adili na wao, hawana cha kukinga wala hakuna wa kumzuia Mungu, na hawapati nafuu yoyote hawa watu mpaka atakapo yeye Mungu. Naona hii aya ilivyo nzito. Sasa unaona ukitoa inna Allaha la yughayyiru, unaona umewakosesha watu nini? Na ni aya moja, sijui kwa nini unachagua kipande tu.
Wewe unacheza na maneno ya Mwenyezi Mungu, unapeleka unavyopenda wewe, au ni elimu nyingi imekulewesha? Ni nani anayejua kwamba akitembea ana kundi mbele na kundi nyuma la malaika wanaomlinda na kuyadhibiti anayoyafanya, na amri wanasikiza kwa Mwenyezi Mungu straight. Kwa hivyo wana report back kwa Mwenyezi Mungu kila wakati. Jicho lake huyu limefanya hivi, akili yake imefanya hivi, imefikiri hivi, amesikiza mambo haya. Mungu anapata full report, akiangalia ndo anajua okay, kama ni hivi basi huyu sasa mpaka aliyomo nafsini mwake ageuze huyu. Kama akugeuza, mwacheni, niacheni mwenyewe, mimi ndio muumba. Ikifika wakati mimi nataka kumtinga huyu, yeye jasho litamtoka, sababu hakuna kinga, huyu hawezi nizuia mimi nisimtinge, na hapati msaada mpaka nitake mimi. Unaona uzito hii aya ya 11 sura ya 13. Tafadhali mtazamaji unayenisikiza, hebu iangalie vizuri ili uweze pia kumwangalia na huyu anayejidai LGBTQ, yeye ana uwezo gani wa kupambana. Ndio nikakuuliza na narudia, kama askari ni Mungu, msimamizi wa mashtaka, mpelekaji mashtaka ni yeye Mungu, na hakimu ni yeye Mungu, wewe una usalama kweli? Una hakika wewe wamweza, au unaona mzazi wako atakusaidia, au ndugu yako, rafiki yako, bosi wako? Unaona yeye hata bwana Mungu msamehe bwana huyu Lubumba rafiki yangu mimi bwana, kwa hisani yako bwana. Wanaleta mambo ya kijiweni yani. Aleta mambo ya maskani yani, unajidanganya, unaona na Mungu anafikiri kama wewe. Siku moja lakini nachelewa, unajua bwana, alafu atacheka sana. Siku moja tunazungumza na jamaa mmoja, yeye anajiona yeye muuni sana. Sasa ananiambia, Sheikh Stambuli nakuona bwana kwenye nini TV nini, safari peponi tu. Sasa mimi nikamwangalia alafu nikatabasamu tu. Yeye kamtia wasiwasi, mbona sasa usemi kitu? Nikamwambia naona unanipa tamaa sana yani. Sasa mimi kama nikusema, kama utaniruhusu yani, sijui kama unaona wewe Mungu anafikiri kama wewe. Sasa mimi nikupe rai yangu Nipe bwana. Nikamwambia atulia basi. Wewe ushawahi kujiingia ndani yako, ukatembea humu ndani, ukajua uwezo wa jicho Mungu ameupa uwezo gani, akili, ubongo unafanya nini, una nguvu kiasi gani, masikio imewekewa guard gani ili taka zisiingie nini, pua kwa nini na kama kamasi kamasi, vumbi likiingia linakwama mpaka ulitoe na vidole, mdomo vipi unatoa mate. Ushaona mtu ambaye amekaushiwa mate? Ushaenda hospitali ukaona mtu guli imewekwa juu tu hivi aliteremki? La, hiyo sasa maana pana. Naomba very good. Na mimi nilikuwa nataka uone hivyo maana pana. Sasa nasema tukifika akhera, na Mwenyezi Mungu aepushe mbali siku hiyo tusipate dhiki. Lakini ushaweza kuona huwa tumepanga mstari au unaona watu watakuwa wanasukumana tu getini? Kwa sababu wewe naona unafikiri kimaskani. Unaita kuja ile wanataka kuingia geti pale, malaika wewe songa nyuma. Unaona itakuwa hivyo. Wewe ushajaribu kufanya hivyo kwenye ofisi ya serikali hapo? Sasa huko utakuwa na mstari ile, Sheikh Ahmed Lubumba, naam, ingia. Sasa ukija hapa karibu, malaika kwanza anakwenda kwa Bwana, Bwana Sheikh Ahmed Lubumba anakuja sasa. Sasa kwa kiwango cha mizani yako, Bwana akimwambia malaika huyo usimwache aingie, mwambie simjui, wewe utashtuka. Oh, Sheikh Ahmed Lubumba, mimi nilikuwa IBN kule nikifanya kazi nini, kwa nakaa sijui mtaa gani sijui nini. Anarudi malaika, basi ngoja ngoja, anakwenda muuliza. Bwana asema yeye alikuwa IBN akifanya kazi, anafanya kazi ya kheri sana, akitangaza mambo ya dini. Sasa Mungu anamwangalia malaika kwa nakuambia nini? Mwambie simjui. Yeye Mungu anajua wewe ulikuwa ukifanya nini mbali na kutangaza. Kwa hiyo malaika anakuja sema leo hakujui. Sasa unaanza kuleta babu yako alikuwa nani? Malaika anasema bwana, mimi kule sirudi tena.
Unaona, sasa nimekuja daraja yake yule ili nielewe, kwa sababu analeta lugha ya kimaskani. Sasa mimi namuonyesha najua umaskani kiasi gani. Namfikishia kwenye point ya kwamba unajua kwamba tunaweza fika pale ikawa licha peponi kwa uingii, Mungu ana hiari mpaka motoni pia, anasema kwamba hata motoni umesitaki kumchoma. Lakini wewe kwa vile kile ukipeleka message ikirudi, malaika anakuambia leo Bwana asema. Sasa wewe unatamani kwa vile viumbe umeona huku nje, kwa sababu pazia la macho limeondolewa, sasa unaona kuna viumbe wanakula matumbo yao, kuna viumbe wanatoka moto kwenye masikio, ulikuwa hukuviona ardhini wewe. Sasa basi hata kama siendi huko basi motoni pia. Sasa yeye anakujibu, anamwambia malaika, mwambie hata motoni mimi sitaki kumweka. Yaani kala bonus ardhini, kaishi huyu, alikuwa mpumbavu, anaona yeye anaona mbali, hakujua siku hii, na anamwambia mimi ni Maliki Yaumiddin.
Ndiyo.
Amekuja leo sasa, wacha nijue. Na nyinyi malaika mlikuwa mkimwona huyu akifanya machezo, mlikuwa mnataka kumsimamisha pumzi hapo, kwa nikiwaambia nini? Mwacheni, kwa sababu miaka 80 huyu nimempa, huyu ajui 100. Kuna wenzio niwapa miaka 950 mitume wangu, huyu hata 100 hakufika. Sasa mimi nilikuwa sina moto naye. Kama miaka 50,000 ni masaa 24 kwangu. Miaka 1000, miaka 80 wewe unaona ukaishi nukta ngapi?
50.
Basi yule kijana ni alikaa mpaka mwisho kwa sasa, mpaka mwisho, na mbona sasa umekuwa mnyonge? I don't know, wallahi mimi nilikuwa nataka kufanya dhihaka sijui, lakini sasa maana unasema mazito. Naambia la, sijakwambia kitu. Wewe unaona ukiiba, ukiingia faragha na mke wa mtu au mtoto wa mtu nini, unaona wewe mwerevu, unaona Mungu pale aoni, kwa vile wewe huoni gizani, unaona yeye haoni. Sasa nimekusomea hii aya ya lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhuna min amri llah. Hawa malaika wao wanaandika nini ukifanya? Kwa sababu aliosema usizini si mke wako, si ndugu yako, si babako, si mamako, ni Mungu. Sasa wewe unajificha hao wote wasikuone, lakini Mungu hakuoni pia. Umejimakini kiasi gani? Sasa leo umekuja unataka hata sasa unaomba kwa basi kama hata siingii peponi basi motoni. Anakwambia na huko nao kuna kina Karuni, Firauni, wewe umefika hata robo ya hawa. Sasa unaona moto wangu mimi anatiwa yoyote tu. Simama nje huko, wewe ulikula bonus, wewe simama nje, hata main gate utaingia. Sasa yule kijana anajibu mimi, da, Stambuli hiyo kali ya leo, hiyo kali.
Asante sana. Asante sana. Shukrani sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, kwa leo tutakuwa tumefika tamati ya kipindi chetu cha Uislamu na Jamii katika makala yetu ya 11 juu ya mfumo wa mapenzi ya jinsia moja, na tumetizama moja ya mikakati mikubwa ya jinsi gani ambavyo hawa watu wa mapenzi ya jinsia moja wamekuwa na nguvu ya kiuchumi ndani ya nchi ambayo inasadikika ni moja ya nchi ambazo ni zina uchumi mkubwa sana, ambayo ni nchi ya Marekani, lakini wanachangia kipato cha takriban dola trilioni 1.7.7.
Trilioni 1.7
Kwa hiyo ni uchumi mkubwa sana, na hivyo utaona kwamba Waswahili wanakuambia penye uzia penyeza rupia, kwa maana kwamba kama wanaweza kuchangia uchumi wa namna hivi, basi wanaweza hata kuvuruga katika nchi zetu katika kuweza kupitia swala la kiuchumi.
rupia.
Na ndio hapa nikamwambia mzee Stambuli kwamba huenda hata huku bidhaa, baadhi ya bidhaa tunazotumia sisi zinazalishwa na wao bila sisi wenyewe kutambua. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake aweze kufanya utafiti kama anavyosisitiza mzee kwamba tufanye utafiti, tutaasishe maisha na tusiwe wapesi tu wa kuangalia dhahiri ya mambo, tuwe tunaingia ndani kuyatizama kwa kina zaidi. Jina langu ni Hemedi Lubumba, tukutane wakati mwingine na siku nyingine kama leo. Kwa leo, kwaheri.